Political commentator Lyn Ngugi has ignited a heated debate with statements alleging that former President Uhuru Kenyatta was Kenya's most corrupt leader, asserting that President William Ruto, despite criticisms, performs relatively better.
Uhuru Kenyatta's presidency cannot be reduced to personal chemistry, internal politics, or who liked who. It must be judged by what he actually delivered, what he actually failed to deliver, and the long-term consequences of his decisions. The Eurobond, the dams, Galana Kulalu, MECs, the laptop project, Huduma Number, the debt he accumulated, and the crisis Kenyans are living through today. These outcomes were not created by sabotage. They were created by leadership choices, and leadership choices have leadership consequences.
Ngugi made the remarks during a recent broadcast discussion, drawing immediate reactions from social media users and political analysts, as well as the public.
Mimi sio mimi napitisha sheria, ni bunge. Mimi ni kuweka naweka kidole. Alafu mjinga anakuja kusema hapa ati mimi nafanya mambo ya
According to Lyn Ngugi, Uhuru's administration was marred by widespread graft, mismanagement of public funds and failures in institutional oversight. Even Ruto is quite better compared to him, Ngugi stated, highlighting what he describes as improvements in governance, transparency, and accountability under the current administration. The comments have divided Kenyans online. Supporters of Ngugi argue that the former president's tenure witnessed high-profile corruption scandals, including contentious procurement contracts and irregularities in major infrastructure projects, validating the commentators' claims. Critics, however, accuse Ngugi of oversimplifying complex governance issues and injecting partisan bias into his assessment. Analysts suggest that while comparisons between administrations are inevitable, they must be based on facts and context rather than sweeping judgments. Discussions around corruption, they note, should focus on systematic reforms, institutional strengthening, and enforcement of anti-graft laws rather than personal attacks on leaders. Ngugi's statements also reignite broader conversations of Kenya's ongoing fight against corruption. Civil society organizations have repeatedly emphasized the importance of accountability, transparency, and adherence to the rule of law, regardless of who is in office. The remarks come amid growing public scrutiny of both past and present administrations, particularly as the nation prepares for future elections. Observers argue that while such statements are controversial, they stimulate debate on governance ethics, leadership accountability, and the responsibilities of public office holders. As Kenyans continue to weigh in, the controversy underscores the enduring sensitivity of corruption discourse in shaping public opinion and political narratives.
I'm telling you, hawachesi na hawacheki. Tutasoma sisi tu kwa magazeti. Fulani ndio huyo tena ameenda, huyo siku nyingine fulani ndio huyu ameenda. So kila mtu pahali alipo. You've done your ruling, we have respected it. Let IEBC do their job. Lakini wenzangu, wacha niwaambie, hakuna kitu kibaya kama siasa ya udanganyifu. Alright? Siasa ya madharau, siasa ya vitisho, siasa ya matusi. Wananchi, mutakula matusi, mutakula hasira, mutakula hiyo makelele hiyo yote. Sasa jameni, imagine kiongozi mzima anasimama, sitaki kutaja jina ya? Kiongozi mzima anasimama akidanganya mchana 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 mchana, na amekuwa ndani ya serikali. Ah, sorry, nisema sasa sisemi nani. Hakuna kitu hatari kama mdomo tamu ikuje ikwambie vile atafanya na yale anakwambia atafanya, wakati alikuwa na uwezo hakufanya, lakini leo anakwambia mimi nikuja kufa.
Tunaelewana? Tunaelewana? Na ndipo nasema wenzangu wa Bungoma, wenzangu wa Bungoma, wenzangu wa Bungoma, msicheze na moto. Si mumecheza na moto na mumeumia? Si mumecheza na moto na mumeumia? Mnataka kurudi kwa moto ama mnataka kuokoka? Mnataka kuokoka? Njia ya kuokoka ni Baba. Nawaambia zee si ugo.
Na sitarudi nyuma. Unajua kuna watu wanaongea maneno mingi, mimi nimevumilia ya kutosha. Sasa enough is enough. Enough is enough. Kenya will be safe. Kenya's property will be safe. Askari watafanya kazi yao kwa sababu wako na training ya kutosha, wako na uwezo ya kutosha, wako na mandate ya katiba ya kutosha kuhakikisha ya kwamba wale wakora wameharibu mali ya wananchi, kuchoma biashara ya wananchi, they must answer. Na wale wa siasa, watu wanasiasa kidogo kidogo hapo, tutakutana na nyinyi. Yes. Kwani iko siasa ingine tutafundishwa kwa hii Kenya? Hii siasa tunaelewa bwana. Wacheni upuzi. Sijui kama tunaelewana. Na kama ni maneno ya mashindano, mambo bado 2027 inakuja. Tutakutana na nyinyi huko. Ama namna gani? Yes. Nyinyi mtakuja na manifesto yetu.
Let us stop the extortion. Yes. Very few, very few leaders can stand here and tell you to stop the extortion that is going on in parliament. I'm telling you the truth. Very few leaders. Because we like making peace with mediocrity. Oh, and trying to explain things that we shouldn't be explaining. Now let me ask you, friends, we are all friends here. Yeah, we are one team, or so I guess. This fellow who is called chairman of welfare in committees, what is their job? What is their job? Extortion, that's it. And that is what Prime Minister is saying. You know? You know, what is Soko Huru? What is Soko Huru? Tell me, what is, you people, you know Soko Huru? So, let me tell you,